Ujumbe gani mnao wa kuambia Watanzania vijana, kwa sababu Watanzania vijana sasa hivi tunapenda sana mteremko. Yani mnaona hivi mlivyokuwa creative mkafanya hivyo, kuna vijana wengine hawafanyi, kazi yao ni kukopi. Tunawaambiaje?
Neno la kwanza kwa vijana, cha kwanza tujue kabisa kwamba pesa haimtafuti mtu, ila mtu anatafuta pesa. Lakini pesa haimtafuti mtu, mtu anaitafuta pesa kama hujajipandisha thamani. Ukijipandisha thamani inakuwa vice versa.
Pesa Nipe tano.
Pesa inakutafuta.
Hey!
Yes. Ukishageuka tu na pesa pia inageuka.
Kishaweka upako.
Kwa sasa wewe unakuwa hauitafuti ila yenyewe inakutafuta.
Inakutafuta.
Kwa kuwa kipawa kina thamani, kila kinapogeuka Mtu anatoboa.
Unafanikiwa.
Na dada Lilian, kitu bora ambao vijana wanaweza wakafanya ni kwamba shetani huchakaza utu wao wa nje.
Yes. Kweli.
Ambacho wanapaswa kutunza kila mara kila saa ni kwamba Mungu ameumba kitu kikubwa sana ndani mwao.
Yes.
Na ndio maana nasema yule aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yule wa nje.
Yeah.
Kwa maana yake kuna kichakaza chakaza kinachochakaza wanadamu huku nje.
My God. Yes,
Lakini takiwa tutambue there is something precious inside.
Reko Basaya.
Something precious inside.
Hapo hapo ni kwamba ule utu wake wa ndani, kama kwa vyovyote kijana anaweza akawa utu wake wa nje umeshaharibika, yani hivyo Lakini leo akigundua kwamba kuna Mungu na akajipeleka kwa Mungu, utu wake wa ndani ukiimarishwa automatically unatoka ndani unakuja
Ndiyo. Kabisa, completely.
nje.
Utu wa nje. Na tayari kijana anabadilika sasa, anaanza kuwa mtu wa maana katika jamii.
You are shining like a star.
Vijana wengi wamepoteza.
Nipe tano na mimi. Pata upako.
Na sadaka nitatoa.
Ngoja kwanza, kwa maana na faidi, umeona napendelewa.
Jambo la msingi kabisa. Amesema na sadaka atatoa.